Hujambo popote pale ulipo na natumai basi ubuheri wa afya. Karibu kwenye Pita Pita za kwangu. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Madu Mandala. Na katika Pita Pita hii leo ningependa of course tuweze kusemezana, nikafika maeneo kadha wa kadha ambapo katika ulimwengu huu kuna visanga na vimbwanga. Karibu tena zaidi, mi hapa ni VMM, na kabla tuendelee zaidi nikumbushe kwamba chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako hapa chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe. Naam. Nilianzia wapi? Of course nilifika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu nianzie kule Kisii. Watu wa Kisii mpo? Kisii mjini, ambapo kuna caretaker mmoja ploti moja mjini hapa alimwaibisha mpangaji mmoja kwa kumdai kodi alipofika juzi akiwa na kidosho. Huyu ni jamaa ambaye anakaa pale, ndio ako na deni, hajalipa, ako na deni. Akatokea huko na mpenzi wake wanakuja nyumbani. Alafu caretaker anatokea kule anasema, hey, unatembea tu na wasichana hapa na hata hujalipa rent. Hey, kabisa. Lazima tungemwaibisha, lazima tungemwaibisha. Surely. Jamaa aliaibika akatamani ardhi ipasuke imeze, lakini wapi? Anaambia akiwa ni wewe utadu. Na hiyo caretaker surely ungefanya, lazima tungefanya hivyo. Haya, kitafakari juu ya hayo, acha niachane nayo. Yalimtokea, sijui kama ishaikupata, ilikuwaje? Naam, kitafakari juu ya hayo nikavuka mpaka eneo la Murang'a mjini. Murang'a mjini kuna kalemeni mmoja aliyetembelea kipusa aliyedhamiria kuanzisha uhusiano naye mtaani hapa, alijipata pabaya pale demu huyo alipomfyonza pesa zake zote alizonuia kuanzisha nazo biashara, yani mtaji, uko na capital yako. Kwa hivyo akaenda kutembelea. Unajua ni wapi? Murang'a. Ya ndo Murang'a. Alimfyeka hiyo pesa, ikaisha yote. Umeenda kumtembelea tu, umeenda kutembelea pale ambapo anaishi, akampeleka hoteli, hakujua hata vile hizo pesa zilitoka zote zikaisha, haelewi. Mapenzi wanasema ni nini? Love is blind. Ai, mwenyewe alikuwa blind mpaka pesa zikaisha na hajui. Haya, sasa hivi na pesa zenyewe zilikuwa za kuanzisha biashara. Sasa hana capital, atadu. Please. Aya, don't try this at home. Nikitoka kule basi Murang'a mjini, nikavuka mpaka eneo la wapi? Nikavuka mpaka eneo la Lungalunga Kwale. Lungalunga Kwale, waumini wa kanisa moja la hapa hawakuwa na jingine la kufanya ila kuchomoka mbio baada ya wageni wasiotarajiwa kuwasili kanisani. Yaani mko kwenye ibada lakini ikabidi watoke mbio kwa sababu kuna wageni wasiotarajiwa ambao walifika. Wageni wapi hao? Yaani wageni wanafanya mnaachia kanisa. Haya, inadaiwa kwamba nyuki waliingia kanisani kwa fujo na kuwapata waumini pamoja na pasta wakiendeleza ombi. Duru zinasema kwamba nyuki hao walitangulia alikokuwa pasta, na inadaiwa kwamba nyuki hao walizidi kuingia na kuanza hatua kwenye mwili wa pasta ambaye aliamua kuchomoka mbio. Yaani nyuki wametoka. Hawa ni nyuki wa kawaida kweli? Na nyuki wenyewe wanajua pasta ni nani. Wanaenda kuanzia kwa pasta. Ai, ni wapi? Eneo la Lungalunga kule Kwale, watu wa pwani. Unajua pwani ilifika kule, mtu mmoja akaniambia kwamba paka wote sio paka. Kwa hivyo chunga sana. Haya, semi kitu. Ilibidi waumini watoke mbio, wakaacha, yani waumini waachie nyuki ibada, waabudu mola wao. Yani mpaka nyuki wabaki waabudu mola wao. Kwani nyuki wako na mola? Ai, sijui. Angelikuwa ni wewe hata nyuki wakuja wamejaa, umeona wameanza na pasta, utadu? Utakimbia ama utabaki? Naam, acha tafakari tu hayo. Nikitoka kule nikavuka mpaka Makima Mwea. Makima Mwea yasemekana kwamba makalameni wa kijiji cha hapa walishangaza watu walipokataza wake zao kwenda kufanya kazi kwa mkulima mmoja tajiri. Duru zinasema kwamba wanaume hao walichukua hatua hiyo kwa kuhofia kuwa buda huyo ananyemelea kina dada zao, kina wake zao. Kwa hivyo akasema huyu jamani hatari, hataki. Ako na wake kadhaa tayari, lakini ni kama ako na nia mbaya. So wakataza wake zao wasiende kumfanyia kazi. So akiwa na kazi amfanyii kazi. My friend, tabia yako itakunyima urafiki. Chunga sana, usiotosheke na wewe. Nikitoka kule basi nimalizie katika eneo la Longisa kule Bomet. Longisa Bomet, kuna polo mmoja hapa alifura kwa hamaki mrembo mmoja aliponukuliwa akiapa kumtega kimahaba hivi karibuni. Kulingana basi na duru kwamba mrembo huyo aliudhika mke wa Polo alipomsengenya akisema anaharibu ndoa za wengine kwa kuwanyemelea wanaume wao. Kwa hivyo alisikia mwanamke fulani, mke wa huyu jamaa anasema, unaona kama mwanamke hapa haka kameharibu ndoa za watu wengi. So ilipofika kwake akasema, sasa siendi kwa zingine, amenisema ni kwa yake, naenda kwa yake kuharibu. Ai, Ukisikia hivyo utadu. Haya, semi kitu. Ni katika pita pita za kwangu, mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Watu popote pale ulipo, kuwa mwaminifu kwa ndoa yako, tosheka, ridhika na usiwe wa kuharibu za wenyewe, maana kila upandacho ndicho utakachovuna. Kwa hivyo tupande yaliyo mema. VMM kwenye pita pita za kwangu, usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, niweke comment yako hapa chini na itakuwa vema tena zaidi. Kwa hivyo subscribe pale na Mungu akutende wema, ambapo tutasema hivi: kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala kwenye pita pita za kwangu. Subscribe, eh? Bye bye.